Na mimea inayopatikana karibu na watu kwa tiba za magonjwa mbalimbali kabla ya wazungu kuleta hospitali. Miti hiyo na mimea bado ipo na wazungu wanaifanyia utafiti na kuwa wanaitumia kwa tiba, kama anavyotuarifu Lolani Kalu.
Nilitoka hapo nje ofisini kwetu nikutane na watu kijiweni tupige gumzo la dawa. Nyuma, hebu niangalilie kama utaona kasha la nyuma hapo. Ehe, hebu toa ehe. Haya. Haikupita muda nikapata wengi tu walioacha shughuli zao na kutushabikia wanahabari wa TV47. Nikabahatika kuutambua mmea ambao nilijuzwa na babu yangu kwamba unaitwa kashala nyuma kwa Kigiriama. Hapo hapo kijiweni nikagundua ni mwingi sana mmea huu. Huu hapa. Huu eh. Mmea ambao unatibu haraka haraka magonjwa mengi tu. Nikawauliza Waswahili kijiweni wakawa hawaujui. Wakatokea Wagiriama kadhaa wanaojua. Mmoja akasema ni dawa nzuri sana ya tangu zamani za mababu zetu kabla kuja kwa wageni Afrika. Lakini nikagundua wawili miongoni mwao ambao walinitajia hata jina la kitaalamu.
Kulingana na pekua pekua zangu, nimepata wale wataalamu waliofanyia uchunguzi huu kama Global Healing Center wameuita Chanca Piedra ama botanical name Phyllanthus niruri.
Huu mti ukichukua majani yake na uyakaushe kwa kivuli, alafu ukiasiaga ule unga wake, huwa una manufaa sana kwa mwanadamu.
Chakan Piedra, na wakanipa maelezo mengi sana kuhusu mmea huu.
Tumekuwa tukiutumia huu mti tangu jadi. Mimi nilikuwa nikimuona nyanyangu mzaa baba akimtengezea babangu, halafu akimpa kinywa, wakati mzee alikuwa na matatizo sana ya figo, nikiwa mimi mtoto mdogo sana e. Na baada ya muda mzee alikuwa anaamka anaendelea na shughuli zake na matatizo ya figo yakaisha kabisa.
Sasa kwa hiyo huu mti unaweza kutumika kwa kutibu matatizo ya figo kwanza.
Huu mti ninavyojua, mtu yoyote ambaye ana matatizo ya figo, tuseme kuna mawe kwenye figo yake, anapokoroga huu mti na kunywa maji yake, ama anapotengeza chai yake kama ameukausha na kunywa, yale mawe yatatoka pale kwenye figo, yataanza kufuata njia ya mkojo na yatatoka. Mengine yatayayuka, yale makubwa makubwa yanafanya nini? Yatakuwa yanatoka vile vile. Pia ikiwa mtu ana tatizo la tumbo lake kujaajaa, pia anapokoroga na kunywa huu, anafanya nini? Anamaliza matatizo yale. Akiwa pia ana matatizo tuseme kwenye viungo vyake hivi, ana matatizo ya kuumwaumwa hapa na pale, mti huu pia unafanya nini? Unamaliza matatizo hayo, yaani tuseme mambo ya arthritis.
Nikawashawishi kwenda nao ofisini kwetu ili ni Google nijue ukweli wa mambo. Kweli upo na unaitwa Chakas Piedra kama walivyosema. Nikaona na unga wake, yes, ndio na jinsi unavyokaushwa na magonjwa mengi tu yanayotibiwa na mmea huu. Dereva wetu ambaye nilikuwa nimemtuma sokoni akawa ameupata na akaniletea unga wake. Hebu ngoja, ndio hii imeletwa kutoka, si unajua tulikuwa tumeagiza kutoka sokoni. Sasa ndio hii kabisa. Nikathibitisha kwa macho yangu ndio huu eh. Basi ndio hivyo. Sasa hii ndio inatuunganisha sisi kutoka kwa mababu zetu mpaka vizazi vinavyokuja. Kwa sababu na mambo mengi sana Chanca Piedra, unaona watu wengi wanaopita pita tu, si lazima uende msituni huko huko upate. Kumbe tuko nao tu mahali popote tu. Lolani Kalu, TV47, Mombasa.